Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye katuwezesha kuweza kukutana tena katika kipindi chetu hiki cha tafsir. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuafikishe kuyafanya yale ambayo anaridhia, lakini pia tunamwomba Allah turuzuku ikhlas katika kauli na matendo ambayo tunayoyafanya. Ndugu zangu katika imani, leo Mwenyezi Mungu akijalia tutazungumza kuhusiana na suratu Al-Humaza mpaka katika suratu Al-Kauthar. Tutaanza suratu Al-Humaza mpaka suratu Al-Kauthar, na kwa sababu hizi ni sura fupi fupi, inshallah tutachukua 2, 3, 4 inshallah kwa kiasi cha haja ili tuweze kufahamu yaliyokuja ndani yake. Kabla tujaendelea, tupate mapumziko mafupi ya kusikiliza kisomo cha hizi sura kwanza, alafu kisha ndio tuje tuangalie yaliyokuja ndani yake. Mpenzi mtazamaji, ni kuombe ombi maalum kwamba tuwe pamoja mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Fali tafadhali mashkura.
بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
Na mpenzi mtazamaji, baada ya kusikiliza hizi sura ambazo tutakazokuja kuzielezea leo, inshallah tuingie moja kwa moja katika darasa letu hili, na pia nikuombe inshallah tuwe pamoja mwanzo wa kipindi mpaka mwisho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Humaza ambayo ndio tunaianza, hii sura imekuja na imeeleza vitu vingi. Miongoni mwa mambo ambayo yameelezwa kwanza ni kubainisha uhakika, haqiqatu ar-rih wal khasara, ar-ribh wal khasara, uhakika wa faida pamoja na khasara katika maisha. Lakini pia imezindua na kukumbusha umuhimu, lakini pia imekuja kukumbusha makemeo makubwa ambayo watakaoyapata watu wenye kuikadhibisha dini. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wailul likulli humazatil lumaza, moto wa wailu umeandaliwa kwa wale ambao wenye sifa za humaza na wenye sifa za lumaza. Sifa gani hizi? Nimezizungumzia humaza na lumaza kwa sababu wanachuoni wametofautiana katika kutafsiri neno humaza na neno lumaza, lakini asili yake ni kukonyeza, au kuwala kisogo au kuwalamba kisogo. Yani kuwalamba kisogo au kukonyeza ni kama vile watu wawili wamekaa, wamesimama au wamekaa kwenye maskani au wanazungumza, akapita mtu. Baada ya kupita mtu, akishawapita wanakonyezana wenyewe kwamba wanaanza wanafanya jicho kama kukonyezana ili kutaka ndio yule pale yani, lakini yule mwenyewe yule mtu hasikii yale wanayozungumza mambo hayo. Kitendo hicho Waislamu ni haramu na hakifai, na mwenye kufanya kitendo hicho anastahiki kuadhibiwa na kuingizwa katika moto wa wailu. Miongoni mwa maana ya humaza ni alhumaza huwa alladhi yantaqisu linsanu fi hudhurihi. Humazan ni mtu ambaye ana yantaqisu nnas, anawadharau watu wakiwepo kabisa. Yani yeye siku zote anajiona yeye mwinyi, yeye ndio bwana, yeye ndio kila kitu. Kwa hiyo watu wengine anawadharau wakiwa wapo, yani anawaona moja kwa moja. Na neno humaza ni mtu ambaye anawavunjia heshima watu wakiwa hawapo, kama hiyo tuliyosema kwamba mtu amepita hayupo katika kile kikao, lakini watu wanaanza kukonyezana kumsema yule mtu. Hiyo ni maana ya kwanza. Na maana ya pili ya humaza ni huwa alladhi yantaqisu ghairahu bilisharati bilaini, ni mtu ambaye anamdharau au kumvunjia heshima au kumtoa maana mtu kwa kutumia jicho lake, ima kukonyezana kwa kufanya hivi au kukonyezana kwa aina zingine zote hizo hiyo inaitwa humaza. Na ama hiyo ni humaza. Ama hapa Mwenyezi Mungu anasema wailul likulli ama lumaza, ama lumaza ni mtu ambaye man yantaqisu ghairahu bilqauli, ni mtu ambaye anavunja heshima ya mtu au kumtoa maana au kumdharau kutokana na kauli yake na maneno yake. Wote hawa wawili watafikia katika moto wa wailu, ambao Mwenyezi Mungu hapa akasema wailul likulli humazatin lumaza. Yote mawili kulingana na tafsiri hii, ndugu zangu katika imani, bila shaka tumeelewa kwamba ni mtu ambaye ana sifa ya kumpunguza thamani mtu akiwa hayupo na kumsema vibaya akiwa hayupo, au yupo pia anamsema vibaya, au kwa ishara ya macho, au kwa ishara ya macho. Yote hayo yanaingia huko na tafsiri zote ni sawa sawa. Alladhi jamaa malahu wa addada, ambaye pia naye ni mtu mwingine, ni mtu ambaye amekusanya mali zake na kuzihesabu. Yeye kazi yake ni kukusanya pia mali, naye pia huyu atakuwa katika maangamio na katika adhabu ya wailu. Taban kukusanya mali hapa ni kukusanya mali na kuitelekeza akhera au kuitelekeza dini ya Mwenyezi Mungu, yani kujishughulisha katika mali bila kujali sheria ya Mwenyezi Mungu au bila kujali ibada ya Mwenyezi Mungu. Wewe basi ukatokomea tu huko kwenye mali zako, ukatokomea kwenye kazi zako, ukatokomea katika mambo yako mengine ambayo unaona yana maslahi na dunia yako, halafu kaiacha akhera, ukaacha ibada. Mtu anakuwa haswali, lakini kwenye kazi anaamka saa 10 usiku anaenda kazini, lakini saa 11 haendi kuswali alfajiri. Yuko radhi atoke sehemu kwa mguu karibu zaidi ya kilomita 10 anaenda kutafuta mali, lakini hayuko tayari msikiti huko jirani yake, adhana imeadhiniwa, kuingia msikitini. Wengine wanauza makahawa kwenye vijiwe au masokoni, ni jirani kabisa na msikiti, adhana inaadhiniwa, lakini anaacha, haachi zile kahawa, anakaa. Ni bora abaki peke yake kulinda chupa za chai na nini kulikoni kuitika wito wa Allah subhanahu wa ta'ala afu akarudi. Wote hawa ndugu zangu katika imani ni katika watu ambao waliokemewa makemeo makali na katika sura hii. Kisha yahsabu anna malahu akhlada, anahesabu au anadhani mtu huyo kwamba hizi mali zake zitamfanya aishi milele katika maisha yake ya dunia. Yani kinachomfanya kwamba pia asishughulike na dini, asishughulike na ibada, anahisi kwamba hizi mali zitamfanya aishi milele. Kalla layumbadhanna fil hutama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema si kama hivyo wanavyodhani. Kalla, sio mambo sio kama hivyo wanavyodhani kwamba hizo pesa na nini ndio kila kitu kwake. Hapana. Ay laysa al-amru kama tatasawwaru hadha al-jahil, mambo sio kama anavyofikiria huyu mtu ambaye ni mjinga kabisa, anajishughulisha na dunia akaacha kufanya ibada. La yutrahanna fi nari jahannam, hakika mtu wa aina hiyo atatupwa katika moto wa jahannam. Allati taduku wa tuksir, moto wa jahannam ambao unamguza mtu na kumvunja vunja. Kullama turiha fiha lishiddati basiha, kila atakapotupwa mle ndani ule moto kwa unamvamia na kunja kunja katika hali ya kuungua ndani ya ule moto wa jahannam. Kalla, Mwenyezi Mungu anasema jamani, hapana, si hivyo, msitafute tu mali mkaacha ibada, msishughulike na biashara mkaacha ibada, Mtatupwa katika moto wa Jahannam ambao unauvunjavunja viungo vyote. Kisha asema wama adraka mal hutama, kitu gani kitakachokujulisha kuhusiana na moto huo? Narullahi lmunqada, ni moto wa Mwenyezi Mungu ambao uliowashwa kwa nguvu. Allati tattaliu ala alafida, moto ambao ukidumbukizwa unakuzunguka, unakuunguza mpaka maeneo ya kifua kote, unakuzingira kote kote. Kisha anasema innaha alaihim musada, hakika watu hao ambao wanaojishughulisha na mambo ya dunia wakaiacha ibada na akhera, watakuwa wamefungiwa katika huo moto, hawatatoka. Fi amadin mumaddada, ndani ya nguzo za moto wa Jahannam, na wamefungwa na minyororo humo ndani, hawawezi kutoka. Subhanallah, ndugu zangu, huu ni mtihani mkubwa huu. Mtihani mkubwa, watu wanatakiwa wajiepushe. Qala al-Muqatil, Imamu Muqatil anasema ai utbiqat al-abwab alaihim, hawa watu watakuwa wamefungiwa milango, hawawezi kuona, hawawezi kuona kabisa, yani hawawezi kutoka katika ule moto. Bimaana kutokana na aya hii, na maana moto wa Jahannam ndani yake pia kuna vyumba. Kwa hiyo huyu atakuwa ataingizwa katika chumba, atafungiwa hiyo minyororo, alafu ule mlango utafungwa, hawezi kutoka. Thumma shuddat biautadi, kisha atafungwa kwenye vigingi vya ndani ya huo moto, min hadidi, vya chuma. Fala yuftahu alaihim babun, hawatafunguliwa mlango kabisa. Wala yudkhalu alaihim rih, wala yudkhalu alaihim raihun, wala hakutakuwa na upepo au pumzi au chochote humo ndani, ni adhabu tu ndani ya huo moto wa Jahannam. Wallahu musta'an. Haya ndugu zangu katika imani ndiyo iliyokuja katika Suratul Humaza. Umuman tumekatazwa kuwakonyeza watu, kuwasema watu, kuwasengenya watu, kuwadharau, kuwapunguza heshima au kuwakonyeza kwa ishara zozote ambazo ndani yake kuna kumpunguza mtu thamani yake. Tumekatazwa hilo, na anayefanya jambo hilo ataingia katika moto wa wailu. Sio hilo kwanza. Jambo lingine la pili tulilokatazwa pia, mtu anayekusanya mali, yeye kazi yake ni kuhesabu mpunga, kuhesabu hela. Yani fikira zake zote ziko kwenye pesa tu, hataki kusikia ibada wala nini. Tena kuna watu wanafikia kusema kwamba mimi nitaswali nina hela. Wenye kuswali bwana ni watu wenye pesa. Kwa hiyo anaona kwamba wanaoswali ni watu wenye pesa tu, ama yeye hana pesa, kwa hiyo swala kwake yeye pia sio lazima. Hili ni janga, huu ni msiba wa Uislamu. Kwa hiyo watu wa namna hii wataingizwa katika moto wa Jahannam wakiwa wamefungwa minyororo, lakini pia watafungiwa, watadumbukizwa katika chumba maalumu ambacho mlango wake hautafunguliwa tena. Subhanallah, Waislamu, tumwombe Mwenyezi Mungu atunusuru, tuache hayo. Kuna vitu vingine vinachekesha mpaka unaweza ukashangaa. Yaani mtu yuko jirani na msikiti, duka lake linaangaliana na msikiti, adhana imeadhiniwa, hana muda wa kwenda kuswali wala nini, wala hana muda kwamba afunge ile duka aende msikitini, akimaliza arudi. Hakuna biashara hizo. Kwa kweli ndugu zangu ni msiba, na mimi binafsi niseme kitu ambacho nimewahi kukiona cha ajabu katika nchi ya mamlaka, nchi ya Saudia. Adhana ikiadhiniwa, watu wote maduka hawauzi, yani hamna biashara kiufupi, hawauzi maduka yote. Tena saa zingine sio kwamba kufungwa yale maduka na nini, wakati mwingine kwa pazia tu, na watu wote wanajua kwamba adhana imeadhiniwa, no kazi no nini, ni kwenda msikitini. Na hii ni neema, na pengine hii ni moja miongoni mwa sababu mojawapo iliyowafanya watu hawa Mwenyezi Mungu azidi kuwaongezea riziki na azidi kuwaongezea fadhila mbalimbali. Ndugu zangu katika imani, tuingie katika Suratul Fil. Hii sura ndugu zangu katika imani inaitwa Suratul Fil na sura ya tembo. Asili ya Suratul Fil ndugu zangu imetokana na tukio ambalo limetokea kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kutumwa kuja katika umma huu wa Kiislamu, yani kabla nubuwa, kabla ya utume. Bila shaka inajulikana kwamba Al-Kaaba iko zamani tangu enzi za Nabii Ibrahim. Kwa hiyo ilijengwa na watu walikuwa wakifanya hija, lakini zile hija walizokuwa wakizifanya ingawa sio zilizoelekezwa katika Uislamu, lakini Al-Kaaba ilikuwa inajulikana na walikuwa wanaiheshimu. Mfalme wa Yemen ambaye huyu mfalme alipanga kuja kuibomoa Al-Kaaba na kuiondoa kabisa, na huyu mfalme alishirikiana na Manaswara pamoja na watu wa Ahbash waliokuwa wakiishi katika nchi ya Yemen, wakafanya mpango wa kuja kuivunja ile Alkaaba, na wao wakaandaa Alkaaba nyingine katika nchi ya Yemen kwa kutaka kwamba watu wasiwe wanakuja Maka, watu wawe wanakwenda katika nchi ya Yemen kwa ajili ya kufanya hija. Kwa hiyo alichokifanya baada ya kuiandaa, akapanga jeshi lake ambalo hilo jeshi lilikuwa miongoni mwake kulikuwa kuna askari tembo. Maanake siku hizi kuna askari mbwa, alafu kuna askari tembo. Kwa hiyo kulikuwa kuna askari tembo kafundishwa na kila kitu. Kwa hiyo wakapanga mpango wa kuja kuibomoa Alkaaba na kuivunjilia mbali. Safari ikaanza, wakakaribia kufika katika mji wa Madina, mji wa Maka afwan. Kwa hiyo wale watu wa Maka wakakimbia na wakachukua wanyama wao, mifugo yao, wakakimbia. Kauli mashuhuri kabisa inasema kwamba hawa wanyama ni wetu, familia ni zetu, nyumba ni zetu, lakini hiyo nyumba hiyo unayokwenda kuivunja, nenda kaivunje, lakini yupo wa kuilinda mwenyewe. Na hii ni kauli ilisemwa na Makuraishi wa Maka, walikuwa ni makafiri, lakini walijua kwamba hii nyumba aliyeijenga ni Mwenyezi Mungu, kwa hiyo huyu Mungu ndio mwenye kuilinda. Kwa hiyo alichokifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliteremsha gharqa kwa lile jeshi, akaliangamiza kwa kutumia ndege wadogo. Haya ndugu zangu katika imani, kwa ufupi ambayo tutakuja kuyasoma katika hii sura, Suratul Fil. Kwa hiyo hili jina Suratul Fil, sura ya tembo, limetokana na ile tukio na yule askari tembo aliyekuwepo katika lile jeshi la yule mfalme wa Yemen. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume, anamkumbusha, kwa sababu Mtume alikuwa hajui, alikuwa anafanya kusimuliwa tu habari ambayo sio rasmi. Kwa hiyo habari imekuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu direct kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, je, Mtume wewe hukuona jinsi alivyofanya Mola wako kuhusiana na watu wale wenye jeshi ambalo ndani ya jeshi hilo kulikuwa kuna askari tembo, kulikuwa kuna askari ambaye ni tembo. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, Mwenyezi Mungu hakufanya vile vitimbi vyao kuwa ni viko katika upotevu. Wa arsala alaihim tayran ababil, na Mwenyezi Mungu akawatumia askari ambao ni ndege kuja kuangamiza wale watu wenye lile jeshi. Hapa anasema tayran ababil, ai maana yake tayrun sud, ni ndege fulani ambao wana rangi nyeusi. Jaat min qibali albahri faujan fauja, walikuja kupitia upande wa bahari wakiwa ni makundi makundi, ndege wengi. Maa kulli tairin, pamoja na kila ndege mmoja, thalathatu ahjarin, akiwa mdomoni mwake amebeba mawe matatu. Asema hajaranin fi rijlaihi, mawe mawili yako miguuni, wa hajarun fi minqarihi, na jiwe moja lilikuwa katika mdomo. Kwa hiyo kila ndege mmoja alikuwa amebeba makombora ya mawe matatu. Majiwe mawili yako katika miguu na jiwe moja ameliweka mdomoni. Kisha asema la yusibu shay'an illa ahshamahu, yani hili jiwe likidondoshwa, chochote kinachopatwa na hili jiwe hapo hapo kinaoza, hapo hapo kinaharibika. Subhanallah, subhanallah. Angalia ni jinsi gani Mwenyezi Mungu alivyoilinda haram, akailinda Al-Kaabatul Musharrafa. Huyu bwana akatoka huko anakuja kuivunja Al-Kaaba kwamba watu wasije kuhiji Maka, watu waende wakahiji Yemen. Subhanallah, subhanallah, watu waende kuhiji Yemen. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuma makundi ya ndege, kila ndege mmoja na mawe matatu, mawe mawili miguuni na jiwe moja mdomoni. Kwa hiyo wanapodondosha lile jiwe, lile jiwe likidondoka, chochote kinachodondokewa lile jiwe hapo hapo kinaoza. Sio kufa, sio kufa Waislamu, kuoza. Angalia Mwenyezi Mungu anasema wa arsala alaihim tayran ababil, na Mwenyezi Mungu akawatumia ndege ambao wenye mawe madogo madogo, tarmihim bihijaratin min sijil, wakiwa ni wenye kuwarushia, wanawarushia yale mawe Lile jeshi lile likawa linarushiwa mawe. Ai qalu hiya hijaratun min tinin, ni miongoni mwa mawe yaliyotengenezwa na udongo ambao udongo ule ni udongo wa motoni, katika moto wa Jahannam. Maktubun fiha asmaul qaumi, tena nasema hayo mawe yalikuwa yameandikwa na majina ya watu kabisa, yani lile jiwe likidondoka linamfuata mtu. Faidha asaba ahaduhum hajar, kila mmoja wapo anapopatwa na jiwe minu miongoni mwa hayo mawe, kharaja bihi jadri, yani lile jiwe linapomdondokea vyote alivyokula na utumbo na kila kitu vyote vinamwagika. Wakaanna alhajaru kalhismatu wa fuqa alhadasa, kana kwamba lile jiwe limeenda ni jiwe kubwa lile ambalo limedondoshwa likamsagasaga mtu. Hivi ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema hapo. Mwenyezi Mungu anasema faja'alahum kahasfin ma'kul, Mwenyezi Mungu akafanya lile jeshi ni kama vile nyasi iliyoliwa na mnyama ng'ombe, akatafuna alafu akatema. Hebu fikiria hali ikoje. Hawa mabwana ndivyo walivyofanywa. Na ndugu zangu katika imani, yoyote mwenye kuitakia shari haram ya Maka, haram ya Madina, basi Mwenyezi Mungu hatamwacha salama, atamwangamiza tu. Kwa hiyo iyaka, ndugu yangu katika imani, kuichukia Maka na Madina, jitahidi sana. Na maana yake ni kwamba kuichukia Maka na Madina, lakini pia uwaombee dua wale ambao wanaojitahidi kuisimamia na kutekeleza mambo ya msingi kwa mahujaji ambao ni wageni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muombe Mwenyezi Mungu siku moja uje Maka kuhiji au uje Maka kufanya umra, uangalie juhudi ambazo zinazofanywa na serikali ya Saudia kwa ajili ya wageni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haipo duniani Waislamu, haipo. Na hili mimi binafsi ambaye naliona hilo, na hili Waislamu sio la kawaida. Yani hii roho waliokuwa nayo ama bwana katika kuhudumia wageni wa Mwenyezi Mungu sio ya kawaida. Yani wewe familia yako kuondoka ikaja huku ughaibuni, ikaja Saudia, ikafanya ibada, ikamaliza, ikarudi ikiwa salama, hili si jambo la kawaida. Yani Saudia ukiwa haram ununue maji ukitaka. Watu katika msikiti wa Mtume, katika msikiti wa Maka, subhanallah, yani amani, amani, amani. Kitu hiki hakipo. Na yoyote mwenye kuitaka vibaya nyumba ya Mwenyezi Mungu Al-Kaaba na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Masjidul Aqsa, hatabaki salama katika maisha yake. Wallahi alazim. Ikiwa Mwenyezi Mungu katuma jeshi lake la ndege na mawe kutoka katika moto wa Jahannam waje kuangamiza hawa wanaotaka kuivunja Al-Kaaba, wewe utakayeeneza ubaya kwenye Al-Kaaba, Mwenyezi Mungu hatakuacha salama. Sasa hili nalo ndugu zangu katika imani ni ujumbe muhimu, lazima tujue, maana kuna watu wengi wanaongea sijui kalifanyaje. Shekhe, njoo uone mwenyewe. Watu wanatoka haram wanakwenda Arafa, barabarani kumejazwa mabomba ya maji baridi. Subhanallah. Ingekuwa ni wengine wanauza tu masemi trailers na masemi trailers, wanagawa huduma za vyakula bure. Hakuna nchi kama hiyo duniani sasa hivi Waislamu, hamna. Eti mtu sasa unasikiza kabisa kafiri akizungumzia vibaya Saudia, akizungumzia vibaya, na wewe umetulia, hey bana wale bana wale sijui nini. Shekhe, njoo uone, uangalie watu walivyojitoa kwa ajili ya Allah. Angalie wakfu Malik Abdul Aziz, yote inahudumia Maka, yote inahudumia haram. Utapata wapi wenye nyoyo kama hizo? Katika zama ambazo watu ndimi zinawatoka kwenye pesa, ndimi zinawatoka kwenye maisha, alafu wao wanajitoa kwa ajili ya Allah. Subhanallah, ndugu zangu. Ukienda katika Mina pale, vyakula vinagawiwa njiani, ukipita na kisani chako unapewa, unaenda. Neema hizo. Barabarani kumewekwa masemitela zinagawa maji, vyakula, sijui nini, huduma mbalimbali. Yote hii Waislamu, yote hii kwa ajili ya kuwahudumia wageni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi Mwenyezi Mungu atawalipa hawa watu kheri. Lakini wewe ambaye hujafika huku kajionea, huwezi kulikubali hilo, huwezi kulikubali. Sehemu zingine vyoo unalipa, vyoo unalipa. Subhanallah. Hapa kuna mpaka huko huduma Huoni uchafu pembeni pembeni wa ovyo, huoni. Hii ndugu zangu katika imani ni tunu tuliyotunukiwa umma na ulimwengu wa Kiislamu. Tunahitaji tuwaombee dua ndugu zetu kwa kazi kubwa wanaoifanya ya kuwahudumia Waislamu. Hebu fikiria wewe sehemu ambapo kuna kusanyika watu milioni 5, milioni 6. Hebu fikiria milioni 3, milioni 4 wanaondoka wakiwa salama na amani. Hii kwa kweli ni jambo kubwa ambalo wanatakiwa shukuriwe. Kwa hiyo kufuatia hiki kisa cha hawa watu walioangamizwa, tusidhani kwamba sisi tukiichukia haram kwamba Mwenyezi Mungu atatuacha salama. Hawezi kutuacha salama kabisa. Allah atakupa fitna katika moyo wako, utauchukia mpaka Uislamu, mpaka Uislamu utauchukia. Kuna watu wamekaa kwenye viti vyao, kazi yao kusema Saudia amefanyaje, Saudia anafanyaje. Jamani, hawa watu ni wananchi yao, wana wananchi wao, wana mali zao na kila kitu. Kwa hiyo wanajitahidi kuhakikisha wanaishi katika nchi salama. Kwa hiyo wanao haki ya kufanya wanavyotaka, lakini nendeni mkaone juhudi wanazozitoa, matrilioni ya pesa wanazozitoa kwa ajili ya ulimwengu wa Kiislamu. Ni fahari kwetu sisi kuwa na haram kama ile, kibla chetu kama kile, kina huduma zote, na kila siku mamilioni na matrilioni ya pesa yanamwagika kwa ajili ya kuwafanyia wepesi mahujaji wa hiji. Subhanallah. Kubwa zaidi ndugu zangu katika imani, wenyewe wameweka hawa raia wa Saudia, sio kwamba kila anayeraia anayetaka kuija na hiji. Unahiji kila baada ya muda ili wageni wanaotoka nje wapate fursa ya kuhiji wakiwa wamejitanafasi. Ni nchi gani hii Waislamu inazuia watu wake wasihiji na wanataka kuhiji, ili wewe na mwingine ambao mko katika nchi za nje huko mje kuhiji hapa? Kuna tasrihi, baada ya miaka 5 ndio uende ukahiji Maka. Hii miaka mingine hapa katikati wapishe wenzako na wao wahiji. Hii ni ithari Waislamu, ni ithari kuona kwamba wenzako wanahitaji zaidi kuliko wewe. Mwenyezi Mungu atunusuru inshallah. Nadhani hii ni Suratul Fil, na tunahamia moja kwa moja katika sura nyingine ambayo inaitwa Suratu Quraish. Sura hii Waislamu inaelezea msafara ambao ulikuwa upo kabla ya Uislamu, ambao watu walikuwa wakisafiri kwenda Shamu, kwenda na kurudi. Lakini watu walikuwa wanaishi na kusafiri katika kipindi ambacho ni cha hofu, watu wanaogopa kulingana na usalama. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaimarisha usafiri na nini. Asema kanat ihda arrihlatain, kulikuwa kuna safari mbili mashuhuri sana ambazo zilikuwa ihda rihlatain ila al-Yamani fi shita, watu walikuwa wanakwenda Yemen katika muda wa masika, liannaha biladu alhara, kwa sababu Yemen ilikuwa ni mji ambao una joto sana. Wa rihlatun ukhra, na safari nyingine ilikuwa ila Shamin fi saifi, watu walikuwa wakienda Shamu katika muda wa kiangazi, liannaha biladun barida, kwa sababu Shamu ilikuwa ni nchi ambayo katika kipindi hicho inakuwa na baridi. Kwa hiyo watu katika biashara walikuwa wanaenda Yemen, na biashara zingine walikuwa wanaenda Sham. Sham sasa hivi ni mkusanyiko wa nchi Shamu kwa zamani ilikuwa ni mkusanyiko wa nchi nne kwa sasa hivi: nchi ya Syria na nchi ya Jordan na nchi ya Syria, Jordan na Syria, Jordan pamoja na Palestina pamoja na Libanoni. Syria, Jordan, Libanoni na Palestina ni nchi nne. Sasa hivi kuna hawa Mayahudi wamevamia Palestina ambao wanaitwa Israeli. Hawa ni Mayahudi na ni wavamizi wa ile nchi, lakini sio nchi ambayo inatambulika au inakubalika kwa sababu sio ardhi yao. Umuman ukiwakusanya wanakuwa ni nchi tano ambazo zinakusanya jina la Shamu. Ni kama vile kusema Afrika Mashariki ambayo ni mkusanyiko wa nchi kadhaa, Afrika Magharibi ambayo ni mkusanyiko wa nchi kadhaa. Kwa hiyo zamani walikuwa wanaenda Sham na msafara mwingine ulikuwa unaenda, Yemen. Yemen walikuwa wanaenda wakati ambao kule ni msimu wa baridi, na Shamu walikuwa wakienda katika kipindi cha kiangazi ambacho kwa huku Maka au Madina kunakuwa ni joto sana. Kwa hiyo wanakwenda Sham kwa sababu ni sehemu ya baridi, na kukiwa ni wakati wa masika wanakwenda wanakwenda Yemen kwa sababu wakati huo ndio sehemu ambayo kuna ubaridi. Taban masika ya hapa sio wakati wa mvua, ni wakati wa baridi, na kiangazi ya hapa ni wakati wa joto. Taban na hapa nakusudia hii minchi za Khaliji zote hizi ambazo ni Saudia na Kuwait na Imarati pamoja na Bahrain pamoja na Bahrain na nchi ya Yemen. Zote hizi ni nchi ambazo ni nchi za jangwa, kwa hiyo zinakuwa na baridi na zinakuwa na msimu wa joto. Kisha anasema warihlatu lukhra ila shamu fi saifi liannaha biladun barida wa kanat quraishun taishu bitijara, na Makuraishi walikuwa wakiishi kwa njia ya biashara. Walaula hatani rihlatani, na lau kama isingekuwa hizi safari mbili, lam yumkin biha muqam, wasingeweza kuishi katika mji mtukufu wa Makka na Madina. Walaula lamnu, na lau kama isingekuwa amani pia wasingeweza kufanya biashara zao. Kwa hiyo kikubwa kilichokuwa kikilisha miji hii mitukufu ya Maka na Madina enzi hizo, kwa sababu ilikuwa ni sehemu ambazo zina umaskini sana, ilikuwa ni safari za biashara kati ya Shamu na kati ya Yemen. Bila shaka tunasoma historia ya Bi Khadija, alikuwa akimtuma Mtume swalla sallam kwenda Shamu na msafara wa kibiashara. Vile vile walikuwa wakifanya biashara zao za kwenda Yemen. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabba hadha al-bayt, ay liilafi Quraishin, ay liajli adata Quraishin wa ilafihim, kutokana na kawaida na desturi za Makuraishi, ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayfi, ni safari zao hizi mbili tulizozungumza hapo nyuma za kwenda Shamu na kwenda Yemen katika wakati wa masika na wakati wa kiangazi. Falyabudu rabba hadha albayt. Sasa kwa sababu hiyo sasa wamwabudu Mola wa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ndio Mola wa Makka na Madina. Falyabudu llaha rabba hadha albayt alharam, Mola wa nyumba hii tukufu, wahdahu, wamwabudu peke yake na wasiabudu masanamu. Kwa nini? Alladhi at'amahu min ju'i, Mwenyezi Mungu ambaye kawalisha baada ya kuwa walikuwa na njaa kutokana na misafara yao hii, Mwenyezi Mungu amewalisha. Wa amanahu min khawfi, na akawapa usalama, wakawa hawana hofu ya kuogopa. Wanasafiri kutoka Maka kwenda Shamu, wanasafiri kutoka Maka kwenda Yemen wakiwa salama na wakiwa amani. Kwa hiyo riziki nyingi za Maka wakati huo zilikuwa zikitegemea hii misafara miwili ambayo walikuwa wakiishi nayo. Hii ndio suratu Al-Quraish ambayo iliyokuja. Kisha tunakwenda katika suratu Maun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza kwa kusema araaita alladhi yukadhibu biddin, unamuona huyu ambaye anayekadhibisha dini, Hal arafta, hivi umemjua, umemwona? Alladhi yukadhibu bidini, mtu ambaye anayekadhibisha dini, Fadhalika alladhi yad'u alyatim, ni huyo anayekadhibisha dini ni yule ambaye anayewanyanyasa na kuwanyanyapaa na kuwatesa mayatima. Wala yahuddu ala sala, wala yahuddu ala ta'ami almiskin, pia anayekadhibisha dini, pia sifa ya pili, hahimizi watu kuwalisha maskini, hahimizi watu kuwapa chakula maskini. Kisha anasema fawailun lilmusallina, moto wa wailu umeandaliwa kwa wale watu wenye kuswali swali. Mwenyezi Mungu akafafanua watu wenye kuswali swali ni watu wa aina gani. Akasema alladhina hum, ni wale ambao an salatihim, kunako swala zao, sahuna, wamezisahau kabisa, hawana haja nao. Alladhina hum yurauna, tena hawa ni wale ambao kunako swala zao na matendo yao ya kheri wanajionyesha, wakifanya mambo wanataka wasifiwe, wanataka wajionyeshe. Wayamnauna almauna. Kisha hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamalizia kusema ai wayamnauna i'anata ghairihim, na wanazuia watu wanaowasaidia wenzao, bima la dararan fi i'anati bihi, miongoni mwa mambo ambayo hayana madhara yoyote ya wao kupata msaada, lakini wao kutokana na roho zao mbaya wanawaziwia wale watu wasiwasaidie. Na hili jambo linaonekana katika jamii, mtu anapotaka kujitolea watu wanaenda kabisa, ima ni wambea au ni kabineti yake au ni wapambe wake, ili usifanye hivyo bana, atafanya hivi. Wote hawa ndugu zangu katika imani wanaikadhibisha dini. Kwa hiyo katika sura hii tumejifunza sifa za watu ambao wanaokadhibisha dini, lakini pia wataingia katika wailu, yani adhabu kali ambayo itakuwa ni kuingizwa katika moto wa Jahannam. Sura ya mwisho ndugu zangu katika imani ni suratu Al-Kauthar. Kauthar hii ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna a'tainaka al-kauthar, hakika sisi tumekupa kheri nyingi.
Hii ni tafsiri ya kwanza ya Kauthar. Lakini Kauthar nyingine, tafsiri nyingine anasema naharun fil janna, ni mto ambao uko peponi unaitwa Kauthar. Alafu ule mto sasa una mrija au una bomba ambalo linalotoa maji nje ya ile pepo, ambalo lile bomba linalotoa maji nje limetengeneza ule mto ule, ndio inaitwa Kauthar. Sawa, na tafsiri zote mbili ni neema, zote mbili ni sawa. Fasalli lirabbika wanhar, Mwenyezi Mungu anamwamrisha mtume wake kwamba aswali kwa ajili ya Mola wake, wanhar, na achinje kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tumeamrishwa tuswali kwa ajili ya Allah, lakini pia tunapochinja vichinjwa vyovyote tuvichinje kwa ajili ya Allah, na tusichinje kwa ajili ya majini, kwa ajili ya mizimu, kwa ajili ya masanamu. Tusichinje kwa ajili ya mambo mengine, bali tukichinja tuchinje kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna shani'aka huwa al-abtar. Mwenyezi Mungu akamalizia kwa kusema ai inna mubghiduka, hakika anayekuchukia wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, huwa almunqati an kulli khairin, ndiye aliyekatikiwa na khairi zote. Alladhi kulli khairin almunsi alladhi in dhukira dhukira bisuin, ambaye mtu huyo kila anapotajwa anatajwa vibaya. Taban aya hii imekuja baada ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukanwa na makafiri na kudhalilishwa na kupunguziwa thamani yake. Mwenyezi Mungu akamlewaza kwa kumwambia inna a'tainaka al-kauthar, sisi tumekupa kheri nyingi Muhammad. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, usiwajali wala usiwachukulie. Kwa hiyo tunajifunza pia katika hii sura kwamba lolote unalolipata miongoni mwa matatizo katika njia yako ya sawa, rejea kwa Allah, swali kwa ajili ya Allah, kwani Mwenyezi Mungu amekuandalia mema na mazuri ambayo yatakayokufanya uweze kuingia katika pepo. Tuishie hapa wapenzi watazamaji, na tukutane tena katika kipindi kingine kitakachokuja, tukiwa ni mwisho mwisho kabisa wa juzu hii, juzu ya Amma. Mwenyezi Mungu atunusuru, Mwenyezi Mungu atuafikishe kupata pepo, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atuingize katika pepo kwa rehema zake. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.